Kwa jina naitwa Yahaya Omari Mgeni, rais wa shirikisho la mchezo wa karate Tanzania. Hapa tulipo ni katika kambi ya wachezaji ambao wanaojiandaa, timu ya taifa ya karate inayojiandaa kwenda Kongo kushiriki mashindano ya nchi za maziwa makuu. Kwa ujumla kwamba wachezaji wako sawasawa, wana ari nzuri ya kushindana. Injury ni ndogo ndogo za kawaida ambazo madaktari wanajaribu kuziweka sawasawa, na tunataraji kwamba mashindano haya tutafanya vizuri zaidi ya yale mashindano ya mwanzo tuliyokwenda mwaka 2021 kwa sababu ya maandalizi na ule moyo wa wachezaji jinsi ulivyo na wale wachezaji tuliowachagua kwenye kiwango ambacho kinaendana na hadhi ya mashindano hayo. Na kama nilivyosema ni mashindano ambayo yanayoshirikisha nchi za maziwa makuu, na mpaka sasa hivi shirikisho la karate la Kongo limethibitisha kwamba zaidi ya nchi sita zimeisha thibitishwa kwamba zitahudhuria, ikiweko ndani yake Kenya, ikiweko Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo yenyewe na sisi Tanzania tumethibitisha pia kuhudhuria. Lakini na timu ya Madagascar pia, timu ya Madagascar imeomba kushiriki kwa mara ya kwanza mashindano hayo. Kwa hiyo ni mashindano ya hadhi ya namna yake na yanasimamiwa na shirikisho la mchezo wa karate Afrika UFAK, na pia kutakuwa na wawakilishi wa WKF, shirikisho la karate la dunia pia. Ndio.
Kwa ujumla, hali ya mchezo wa karate kwa sasa ikoje kwa nchini Tanzania ukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika na hata Afrika Mashariki?
Mchezo wa karate unakuwa kwa kasi na kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na nchi zinazotuzunguka. Nchi kama Kenya wako juu, nchi kama Rwanda wako juu, nchi kama Burundi wako juu, lakini Uganda hawako juu sana. Sisi mchezo wa karate kwa kweli unakuwa kwa kasi sana, na mpaka inaonekana kama ni tishio katika mashindano Tanzania inapotokea. Ndio.
Sawa sawa. Toa wito basi kwa wadau wa mchezo wa karate, kwa Watanzania kwa jumla na watu mbalimbali juu ya mashindano haya na karate kwa ujumla.
Wito kwa wadau wa karate, kwanza wachezaji wa vilabu mbalimbali nchini, mimi nawahimiza waendelee na mazoezi kwa sababu sura ya mchezo wa karate sio ile ambayo tulioizoea hapo nyuma. Ni mchezo ambao sasa hivi uko uwanjani, tunashiriki katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo watu wacheze kwa ari ili waweze nao kushiriki, kuchaguliwa katika timu ya taifa, waweze kuwakilisha taifa katika mchezo wa karate katika mashindano ya kimataifa. Ama kwa wadau, mimi na waomba tu kwamba waiunge mkono timu ya taifa ya karate, waisupport kwa misaada mbalimbali. Kama hivi wako katika kambi, wasaidiwe mahitaji wanayohitaji, wanahitaji vinywaji, wanahitaji chakula, lakini pia wanahitaji mavazi, kuwa na uniform mzuri, traki ambazo wanaweza kuvaa baada ya kufanya mazoezi yao, na pia wanaweza kuvaa wanapokuwa safarini, kama ambavyo tunaona baadhi ya wafadhili wamejitokeza kwa ajili ya kutusaidia.
Os. Kwa jina anaitwa Lawrence Michael Mapunda, katibu kamati ya ufundi kutokea Tanzania Sports Karate Federation TSKF. Kama TSKF tumepata mwaliko wa kwenda kushiriki mashindano ya nchi ya ukanda za maziwa. Kwa hiyo timu ilikuwa kambini, sasa tunakaribia kumaliza wiki moja na siku zake, na tunatarajia kusafiri mwishoni mwa wiki hii. Kwa kifupi tu, timu iko tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki, na kama timu kata pia wako tayari na wanaendelea na mazoezi madogo madogo tu ya kuhakikisha kuwa tunaleta medali nyingi za dhahabu katika nchi yetu.
Sawa sawa. Timu kata, pengine nini ambacho mngependa kuahidi wa Tanzania?
Kama timu kata, tunachopenda kuahidi Watanzania ni kitu kimoja tu, ushindi, yaani medali ya dhahabu na vikombe vya kutosha.
Hatuna kingine, kwani ni utamaduni wetu katika mashindano haya ya nchi za kanda ya maziwa kuleta medali nyingi na vikombe kama timu kata. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kuleta tena historia na historia itajirudia kama ilivyokuwa mwaka 2021.
Hii ni mara ya pili kwenda kushiriki katika mashindano haya. Safari hii pengine nini ambacho ungependa kuahidi Watanzania?
Tunachopenda kuahidi Tanzania ni ushindi. Kama nilivyokwisha kusema ni kwamba mwaka 2021 timu kata tuliweza kuwepo washindi nambari 1. Kwa ujumla katika mashindano yote medali zote zilivyojumlishwa, Watanzania tuliibuka kuwepo washindi namba 2 katika michuano ile. Kwa hiyo ninachoweza kuahidi ni kwamba tunaenda kuleta ushindi nambari 1 tena kama timu kata, na kama taifa wachezaji wamejiandaa vizuri mwaka huu, na imani tutarudi kama washindi wa kwanza tukijumlisha matokeo yote kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Skola Peter, ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli mashindano tumejiandaa vizuri kama wanawake, tumejipanga vizuri kwenda kushindana. Tunamshukuru Mungu tupo wa afya na mazoezi yanaendelea vizuri, walimu wetu wanatupa mazoezi vizuri kabisa. Kwa kweli tumejipanga vizuri kabisa kwenda kushinda na kuleta ushindi kwenye nchi yetu kama Watanzania.
Wanawake si wengi sana katika mchezo huu wa karate. Nini ambacho kimekuhamasisha na nini unatarajia kupitia katika mashindano haya, utapata fursa ipi?
Kiukweli wanawake sio wengi sana, uitikiaji wa wanawake katika michezo ni mchache sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sisi wachache tutawahamasisha wanawake wengine waje kujiunga na mchezo huu. Ni mzuri sana, una faida nyingi sana kama mwanamke kujiamini, kama mwanamke akili kuwa vizuri kabisa, na pia huu mchezo upo ni mchezo mzuri kwa, ni kama michezo mingine ambayo wanashiriki kama timu ya taifa, wachezaji wa mpira, michezo ya ngumi, na sisi tuko hivyo. Tunashukuru Mungu kama zaidi siku zinavyozidi kuendelea tunanufaika na vitu vingi sana katika huu mchezo.
Mimi ni mara ya pili kwenda Kongo na Kenya pia tulienda. Ila pia napenda kuahidi Watanzania kwamba tunaenda kule tukiwa tuna nia moja ya kurudi na ushindi, ushindi wa gold, nafasi za kwanza kila kategori. Kwa sababu kila mchezaji ana shauku ya kushinda na kila mchezaji yuko na ari kubwa, yuko na hamasa kubwa, na kila mchezaji ana commitment ya kuweza kushinda yeye binafsi kwa ajili ya nchi yake.
Mara ya pili tumeshiriki safari hii, nini ambacho tunawaambia Watanzania?
Tunachowaambia Watanzania ni kwamba safari hii tunaenda tunashinda vizuri zaidi ili tumpendeze tena rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kama tulivyoenda mwaka 2021 Kongo, tukafanya vizuri na tukarudi na medali nyingi 27 na makombe 3. Kwa hiyo pia tunawaambia tena Watanzania kwamba safari hii tunashinda tena, maana tumeshajiunga na tuko kwenye federation sasa hivi. Tunaenda kujiunga na shirikisho la Afrika nzima ambaye ni UFAC. Kwa hiyo tutakuwa na safari nyingi. Watarajie tu mafanikio mengi kwa sababu ndio safari kubwa zaidi tunaenda kama federation.